Mswahili, karibu katika dawati la Mswahili uweze kuambatana nami sako kwa bako na kupata habari kemkem za Kiswahili na Waswahili hapa hapa katika dawati la Mswahili na mimi Muksini. Na siku ya leo nimekuwa na msemo mmoja wa adhimu ya Kiswahili ambapo Waswahili wanasema kwamba ukipewa nafasi ya kutenda basi tenda kwa ufanisi na kwa umilisi hadi kinachotendwa kione kimetendewa haki. Msemo huu una maana gani? Ya kwamba ewe Mkena au ewe mwanakwetu, ukipewa nafasi au ukipewa wasaa wa kutenda, basi tenda kwa ufanisi na umilisi hadi kinachotendwa kione kimetendewa haki. Na Waswahili wakiwa na maana ya kwamba katika msemo huu kwamba ikiwa umepewa nafasi au fursa ya kutenda jambo fulani au ya kutenda kitu fulani, unatakiwa uweke juhudi na weredi wa hali ya juu katika ukitenda au kutenda jambo hilo kwa lengo la kupata mafanikio au la kuliendeleza jambo hilo kwa namna moja ama nyingine. Hivyo watu wengi wa nchi yetu au nchi zingine wakipewa jambo kutenda, basi wanadorola, hawafanyi au hawatendi kwa umilisi na ufanisi wa hali ya juu. Hivyo unatakiwa utende jambo lako kwa ufanisi na umilisi hadi kinachotendwa kione kwamba kimetendewa haki, na unatakiwa utende hali ya kwamba unahisi hautakuja kupata tena nafasi ya kutenda hilo jambo. Hivyo ndugu Mswahili, Waswahili tunatakiwa tuwazingatie sana sako kwa bako, kwani wanatoa misemo adhimu kabisa na adimu na yenye ladha tamu sana katika kutupanua mbongo zetu za na akili zetu. Kwa hivyo tunatakiwa tuambatane na Waswahili na Kiswahili chetu tusikitupe mkono. Na karibu na ambatana nami sako kwa bako pasipo kupoteza wasaa uweze kupata habari kem kem za Kiswahili katika dawati hili la Kiswahili. Na usikose kutembelea katika chaneli yetu ya Kizuri Digital ambapo utatupata katika mitandao yote ya kijamii mubashara kabisa na mimi mwenzio Muksini. Asante na karibu katika dawati la Swahili. Asante.